Sasa baada ya kusema hayo, niende kwenye Biblia. Nimejitambulisha kwa urefu kwa sababu kesho nitahubiri tena na kesho kutwa sitakuwa na nafasi ya kusema kwa urefu tena kuhusiana na mimi. Sasa nataka twende kwenye Biblia. Fungua pamoja nami kitabu cha Luka. Fungua pamoja nami kitabu cha Luka sura ya 19. Sura ya 19. Mimi ni mhubiri wa Injili. Mungu amenipa neema. Tumekuwa tukihubiri sana, nimekuwa nikizunguka katika taifa hili kuileta Injili ya Yesu Kristo. Na maisha yangu nimeyatoa, taaluma yangu nimeitoa, kila kitu nimekitoa ili nimtumikie Mungu kwa Injili. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na nimekuwa nikipata maoni, wengi wananiambia, sasa mtumishi wa Bwana, fungua kanisa utapata washirika wengi. Sikilizeni ni wapendwa, kuna kitu kimoja katika dunia hii ni kikubwa sana, ni kulitumikia kusudi ambalo Mungu amekuitia. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu amekuitia. Mungu amekuitia. Kwa hiyo Mungu mimi ameniita kwenye uinjilisti. Yaani hii ndio kazi ninayojisikia. Juzi juzi hapa kulikuwa na sherehe ya kikundi fulani kanisani kwetu kizuri, na huwa kinatoa kinategemeza, alafu mimi nikawa sipo. Kile kikundi wakaniuliza wakasema, kila mwaka tukifanya sherehe wewe haupo. Kwa hiyo nikasema nitatuliaje ikiwa Bwana amenipa agizo? Jamani, Bwana asifiwe sana. Nitatuliaje? Luka sura ya 19. Luka sura ya 19. Hivi ninavyoongea tu na muda mfupi tumetoka Mtwara, tulikuwa tunahubiri. Nilifurahia sana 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 kwa sababu tulikuwa tunahubiri katikati ya mvua. Ndio maana juzi mvua inanyesha, mimi kanuni yangu mvua ikinyesha, kwa sababu jaribu langu la kwanza wakati naanza kuhubiri majukwaani, jaribu langu la kwanza nililokutana nalo, nilikutana na mvua. Kwa hiyo mimi mvua ikinyesha kwenye mkutano huwa siondoki. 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 Najua nimeona watu wanakimbia mvua kuliko dhambi. Ni ugonjwa wa ajabu sana. Yaani mvua ndio wanakimbia, wanachanja miguu. Ila dhambi hawakimbii. Hawakimbii. Nakuta vibinti vinaruka vinakimbia kujiponya na mvua. Lakini hapo hapo kikitumiwa message, njoo Kisasa huku tuchome nyama, na unamjua jamaa hana bucha, hana mishikaki, hana nini. Miguu hiyo ki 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 mpaka Kisasa. Wewe hujijui kama ndo nyama mwenyewe. Wameanza kuniangalia, niangalie vizuri leo. Alafu naanza kujiuliza haka jamaa kametoka wapi? Nimetoka kwa Bwana. Na leo tunapigana injili kavu kavu. Hapa ni mawili leo. Uokoke tuombeane au uondoke. Kavu kavu leo. Unajua shida ya sasa hivi tumeanza tunailemba injili umagharibi. Alafu sio kila kitu tuchukue kwa weupe. Wengine wameshafilisika kiroho. Nenda sehemu fulani wanakwambia mtumishi, hapa ubiri lakini usisemeseme mambo ya dhambi. Sikufilisika kiroho. Watu wameshafilisika kiroho. Usisemeseme mambo ya dhambi. Ujue masuala ya dhambi Mungu mwenyewe ndiye anajua, sio Mungu anajua. Hata wanadamu tunajua. Aliyeanguka sio Mungu, ni mwanadamu. Ndio vitu vingine havileti sense hata kwenye theology. Aliyeanguka sio Mungu, ni mwanadamu. Dhambi lazima tuinyanyase, tuinyanyapae. Na watu wengine wanasema sasa wenye dhambi wakija kanisani alafu mkakuta mnaisema dhambi, si wataondoka? Wamekuja mle kanisani ili wapone dhambi zao. Wamekuja kanisani ili wabadilike kweli, wapone dhambi zao, ila wasiendelee kuishi katika dhambi. Narudia tena, uwepo wetu kanisani. Unajua ndo maana, unajua kwa nini Biblia inasema sisi ni chumvi? Uliwahi kumwona nzi anatua kwenye chumvi? Nzi anatua kwenye sukari. Sisi sio sukari ya dunia. Sisi ni chumvi, sio sukari. Kuna watu wanaimba wanataka wawe sukari. Sukari waachie wale waimbaji wengine wanaitwa sukari, au waachie. Hao ndio sukari. Kwa sababu kitovu kiko nje, ni sukari.
Sisi ni chumvi, inatunza ladha. Nisaidieni kusema amina. Yaani mimi natembea injili na uamsho, nisaidieni kusema amina. Nisaidie kusema amina. Sukari ni ya dunia, ila chumvi ndiyo ya Mungu. Na hakuna mahali popote kwenye Biblia Mungu aliagiza tuwe sukari. Hata miwa haijatajwa kwenye Biblia. Endelea kula, lakini haijatajwa. Lakini chumvi imetajwa mara nyingi. Na ndio maana hata wahubiri wabaya wamechukua chumvi na kuanza kuwapa watu. Hawajachukua sukari. Sukari haipo. Lakini wewe umekuwa sukari. Unapendwa mtaa mzima. Sukari. Kwa sababu hauna impact. Ukipigiwa mluzi unakatika tu, unageuka nyuma kama feni. Fu. Luka sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Na usipokuja kesho nitajua ndio wewe niliyekuwa nakuzungumzia. Biblia inasema naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Naomba uangalie vizuri. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Naomba uangalie pale. Leo nataka nihubiri habari za tajiri. Anasema mkubwa mmoja naye ni tajiri. Alafu ngojeni niwaambie, Biblia imeandikwa miaka zaidi ya 1600 iliyopita, na Agano la Kale ukijumlisha miaka zaidi ya 3000. Ukiona Biblia inaandika kitu, tajiri alikuwa ni tajiri kweli. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua hapa tumeanza kutishiana siku hizi. Watu sio matajiri, wengine wanatutishia, wengine tu ana maisha bora kwa kila Mtanzania anatutishia naye. Maisha bora kwa kila Mtanzania anatutishia. Huyu alikuwa ni tajiri. Tajiri anajitosheleza kwanza, halafu pia ana uwezo wa kuwatosheleza wengine, halafu pia ana uwezo wa kubakisha kingine kwa ajili ya hatima. Nisaidieni kusema amina hapo. Sasa wewe ndugu yangu, au kwa sababu unafanya kazi benki ndio unatutishia? Leo nataka niongee habari ya tajiri. Biblia inasema huyu alikuwa akitafuta, yani pamoja na utajiri, alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, angalia. Wamenung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Naomba upigie mstari hilo neno, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu, sikiliza lile neno. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu. Naomba nirudie tena. Yesu akamwambia, leo wokovu Umefika nyumbani humu, kwa sababu huyo naye ni mwana wa Ibrahimu. Mstari wa 10 na wa mwisho kwangu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Nisaidie kusema amina tena. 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 Ninataka niulete ujumbe kwa dakika hizi chache wenye kichwa kinachosema kushinda vikwazo ili umuone Yesu. Ujumbe wangu jioni ya leo unasema kushinda vikwazo ili umuone Yesu. Nataka niongee na wewe kwa sababu tumepita kwenye mitaa tunahubiri, tumepita kwenye mahali tofauti tofauti tunahubiri, tumekwenda mpaka redioni tunahubiri, lakini pia sio mara ya kwanza kuhubiri. Jioni ya leo nataka nikuletee ujumbe unaosema kushinda vikwazo ili umuone Yesu. Kushinda vikwazo ili umuone Yesu. Nisikilize vizuri sana. Tatizo kubwa linalowakabili watu leo washindwe kumuona Yesu na wokovu ni vikwazo. Tatizo kubwa linalowakabili watu kushindwa kumuona Yesu na wokovu ni vikwazo. Nisikilize, ninapoongea vikwazo namaanisha nini? Naongea mambo ambayo yanatenganisha au yanaweka ukuta baina ya mwanadamu na kuona uwepo wa Mungu katika maisha yake, na kuona uwepo wa Mungu katika maisha yake. Nisikilize, wenda umekaa hapo, nimetembea mahali pengi sana. Shida sio kuokoka, shida sio Yesu, shida ni vikwazo. Shida ni vikwazo. Nilikuwa mahali fulani, dada fulani, dada ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye halmashauri, tena halmashauri ya wilaya pale Lindi. Yule dada alikuwa ni mzuri. Ujue jamani, wazuri tumetofautiana, na naomba ili niweke vizuri, tumetofautiana wazuri. Uzuri jamani, kuna uzuri wa makeup na uzuri asilia. Unajua siku hizi watu wanatafuta uzuri wa makeup balaa, mpaka naogopa. Yaani siku hizi watu wanatafuta uzuri wa makeup balaa. Kuna mahali fulani nikawaambia, nilikuwa nafungisha ndoa, siku hizi nimeacha. Hata mchungaji akiniita akiniambia, bwana nimebana, njoo nifungishie ndoa huku, naambia bwana, baba mchungaji, samahani, mimi tu ni mwinjilisti, naendelea na huduma. Kwa sababu unashangaa jana ulikaa na bibi harusi mweusi kama chungu, kesho ukija kukutana naye yani zeluzelu. Watu wanavyotafuta uzuri, jana ulipokaa naye huku nyuma pasi, kesho na mdundiko kaweka. Ha! Unajiuliza huyu binti ni yeye au ashaboko? Watu wanatafuta uzuri kwa gharama, kwa gharama. Mara nyingine mpaka mnatutisha. Mungu amekupa nyusi unanyoa, Hey. Uzuri huo. Mungu amekupa nyusi unanyoa. Kope. Niliona bibi harusi mmoja kope kaweka zile za plastiki nyeusi kafunga hivi, ziko hivi kama maganda ya miwa, ziko hivi zimekaa. Sasa jicho likishuka na likipanda, naongea habari ya vikwazo. Sasa jicho likipanda na likishuka, kope zimesimama hivi kama medigadi za pikipiki, mpaka baba, yani mpaka baba mchungaji anaweza akakimbia. Hey! Tunatafuta uzuri. Vijana wa kiume atachonga nywele kama kibakuli, anatafuta uzuri, atavaa na kibodi suti, abanebane mwili, chakula chenye nyumbani hamna, unaenda jimu, kisa unatafuta uzuri. Hey. Jamani, uzuri duniani umekuwa shughuli. Na zamani kulikuwa kuna mashindano ya Miss, siku hizi mpaka Mister yapo uzuri. Nashukuru Mungu. Hey, mimi namshukuru Mungu sana. Unajua mara nyingine huwa nikijiangalia hivi nasema Mungu, kwanza wewe uliniumba mzuri. Kwanza mimi jamani, ni ajabu. Nilizaliwa Jumamosi. Unajua mama yangu alikaa miezi 9 ikafika, hakujifungua, ikapitiliza 3. Mama alikuwa amechoka. Sasa amepelekwa hospitali. Watu wamekaa siku ya kwanza sijazaliwa. Siku ya pili sijazaliwa. Hapo sijui ilikuwa Alhamisi. Siku ya tatu Jumamosi watu wakasema jamani, hivi hatuanzi yani hatuendi kusali kwa ajili ya aka katoto ambako yani ambako kamepitiliza miezi. Yani bado kanatuweka, yani kametuweka tumboni tunakasubiri. Na kuzaliwa ametuweka. Naona ile siku hiyo sijui watu walikuwa na moyo gani. Na mama sijui alikuwa na moyo. Ilibidi nitoke usiku. Yani ilibidi nitoke usiku siku hiyo. Yani ili watu wakasali asubuhi. Kwa hiyo nilipokuwa natoka, nahisi Mungu alisahau kichwa. Nimetoka kajamaa akanirushia, na ndio maana kiko kama pasi, lakini namshukuru Mungu. Sina tatizo. Sina shida. Kwa sababu najua nimeumbwa. Utanikuta ninatafuta niweke sijui huku nini. Amna, niko hivi hivi. Na Mungu alivyo ajabu sana. Yaani Mungu alivyo ajabu. Mke wangu ananiangaliaga lakini hakuona kichwa. Yaani Mungu alivyo ajabu sana, alikifunika. Dada yule alikuwa ni mzuri. Hakuumbwa usiku kama mimi. Aliumbwa mchana baada ya lunch. Lakini uzuri wake uligeuka kikwazo cha kumuona Yesu. Leo kuna watu wana mali, lakini mali ni kikwazo cha kumuona Yesu. Watu wana elimu, elimu imekuwa kikwazo cha kumuona Yesu. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja, tena huyu mtu alikuwa akiitwa Zakayo. Biblia inasema kwenye kitabu hiki cha Luka, nisikilize jioni ya leo, tunazo Injili zimeandikwa na waandishi wanne, lakini katika waandishi hao wanne wa Injili, mwandishi ambaye amefanya utafiti wa kutosha wa maisha ya Yesu na huduma ya Yesu alikuwa ni Luka. Kwa hiyo hiki kisa anapotuandikia kilikuwa ni halisi na kilitokea. Anasema Zakayo alikuwa ana sifa nne. Nisikilize jioni ya leo, huenda na wewe ukaangukia kwenye sifa moja ambayo Zakayo alikuwa nayo, ambayo Zakayo alikuwa nayo. Biblia inasema Zakayo alikuwa mmoja ya wakubwa katika watoza ushuru. Sasa nisikilize, maana yake nini? Alikuwa mmoja wa wakuu wa maafisa wa kukusanya kodi, na kukusanya kodi kwa wakati ule walikuwa wameajiriwa na serikali ya Kirumi. Kwa hiyo alikuwa ni mfanyakazi. Ni kweli Zakayo alikuwa ni Myahudi, lakini aliwekwa na serikali ya Warumi Kusanya kodi. Kwa hiyo inaonekana Zakayo alikuwa ni msomi wa mahesabu wa wakati ule, alikuwa ni msomi wa fedha wa wakati ule, alikuwa ni msomi wa utawala wa wakati ule, alikuwa ni msomi wa mifumo ya kibenki ya wakati ule. Biblia inamwita alikuwa ni mkuu katika maafisa wanaotoza ushuru. Juzi nilikuwa naangalia mwaka juzi kama sio mwaka jana, nilikuwa naangalia kisa cha wafanyabiashara pale Kariakoo, wakaitwa watoe maoni. Alinichekesha mfanyabiashara mmoja, akasema, mheshimiwa, tulikuwa tunawaambia watoto wetu, tulikuwa tunakazana tunawaambia watoto wetu wasome, wao wana sayansi, wasome, wao wana sayansi, wasome, wafanye kazi hizi na hizi. Lakini tumegundua mtu ukifanya kazi kwenye mamlaka ya mapato unakuwa na hela, kwa sababu wenzetu hao wanachukua mpaka cha juu. Kwa hiyo tumebadilisha, tumewaambia watoto wetu wasomee mapato. Kumbe kazi ya mapato inalipa. Nina marafiki zangu fulani wana ndoto mpaka leo, wameapply mamlaka za mapato mpaka wamechoka. Wanasema mimi ndoto yangu ni kufanya kazi kwenye mapato. Na wakati huo ilikuwa ni fahari, maana ilikuwa ni kazi ambayo mtu anashika pesa wakati wote. Hakukuwa na mashine za EFD. Zakayo mwenyewe ndio alikuwa EFD. Hakukuwa na makadirio, yeye ndio mwenyewe alikuwa anakadiria. Kwa hiyo jamaa alikuwa na pesa. Tungekuwa tunaongea kama Gongo la Mboto, alikuwa anapiga mpunga kinoma noma. Nisaidie kusema amina tena. Nisaidie kusema amina tena. Nisaidie kusema amina. Biblia inasema sifa ya pili ya mtu huyu Zakayo, ambaye alikuwa mtoza ushuru, alikuwa ana cheo kwa sababu alikuwa ni mkubwa katika maafisa. Alikuwa ni mkubwa katika maafisa. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye cheo. Kwa hiyo Zakayo alikuwa ni mtu mwenye cheo. Sijui umekuja kwenye mkutano huu una cheo gani? Unajua cheo sio mara nyingine lazima uwe na cheo cha kisiasa. Huenda kwenye ukoo wako una cheo, huenda kwenye kabiashara kako una cheo, huenda kwenye familia yako una cheo, huenda mahali unapokujua una cheo. Unajua cheo viko vingi sasa hivi. Wengine hata ukikosa cheo wanajua wewe ndiye unayejua kuchambua soka, kwa hiyo wanakupa mchambuzi wa soka, cheo chako uko hapa. Sijui una cheo cha namna gani. Sifa ya tatu ambayo Zakayo alikuwa nayo inamwita Zakayo alikuwa ni mtu ambaye ni mwenye dhambi. Naomba unisikilize, kwa sababu Yesu alipoingia nyumbani kwa Zakayo walinung'unika, anaenda kukaa na wenye dhambi. Sikiliza nikwambie, elimu aliyokuwa nayo Zakayo haikusaidia yeye kuepukana na dhambi. Elimu aliyokuwa nayo haikusaidia yeye kuepukana na dhambi. Huenda alitumia elimu yake hata kupata mikataba ya kufoji. Huenda alitumia elimu yake kuwazidishia watu kodi. Huenda alitumia elimu yake kujinufaisha na tumbo lake. Huenda alitumia elimu yake kudai rushwa. Huenda alitumia elimu yake hata kutafuta wanawake. Unajua mara nyingine wanawake ukiwa tuna cheo maarufu wanakuja wenyewe. Na hata niwatie moyo wale ambao mnachelewa kuoa kanisani, kwa sababu maisha bado unaishi cha kutumaini sina. Tafuta hela. Tafuta hela. Wanawake hawakatai mtu, ila wanakataa hali. Wanawake ndio viumbe majasiri duniani. Anaweza kaa miaka 19 akaolewa na mzee wa miaka 79, kwa sababu mwanamke akatai mtu. Lakini akiangalia tai ndefu, Kama ulimi wa nyumbu ni maombi tu asubuhi mpaka jioni, kazi una. Na wadada walivyo wazuri, anakuambia tu vizuri, nipe wiki mbili nikaombe, kwa sababu una kitu. Ukiwa nacho fanya kazi benki. Unamwambia leo, yani unamwambia saa 6:50, saa 6:52 kakukubalia. Wewe hujawahi kuona hata kanisani. Hata kanisani akija kijana, jamani, Bwana Yesu asifiwe, naitwa fulani, nafanya kazi bandari kavu pale Dar es Salaam, sijaoa ila nampenda Mungu. Wadada wote wanageuka na kigelegele, ngwa ngwa ngwa, kwa sababu ana kitu. Sasa wewe una kitu, umebaki tu na kunena. Tafuta kitu. Akikuangalia kweli una huduma nzuri, una kipawa kizuri, una karama nzuri, lakini je, utalipa nini? Zakayo huenda alipendwa kwa sababu alikuwa na kitu. Jamani, nyumbani kwa Zakayo msosi haukuwa tatizo. Unajua, ukitaka kujua mahali pa tajiri hupajui, sio tu kwa sababu ya jengo. Tajiri cha kwanza kinachompima tajiri ni msosi. Na ndo maana tukienda kwenye harusi na sherehe tunajua maskini nani, tajiri nani. Msosi. Nyumbani kwa Zakayo ugali kitenesi, mboga 7. Sasa nenda kwa maskini, ugali mlima Kilimanjaro, mboga moja. Nilienda kuhubiri mahali fulani, jamii ya maskini sitaki kuitaja, kijijini, kijijini, kijijini sana. Wale jamaa, Mungu tusaidie, waliandaa huo ugali wenyewe, haiti ugali, wanasema ugali. Waliniandalia huo ugali. Yaani yule baba ambaye alikuwa ni mwenyeji wangu akikaa kule na mimi nikikaa, ugali uko katikati, hatuonani. Unakula mpaka unatoboa, unamchungulia mwenzako, anasema mola baba, anasema mola. Wakati bado niko sekondari kwetu Gongo la Mboto. Jamani, maisha ya Gongo la Mboto Dar es Salaam nayajua. Tukachaguliwa shuleni, kulikuwa siku hiyo kuna kongamano la masuala ya nishati duniani limeandaliwa na TANESCO sijui na nani. Tukachaguliwa twende kwenye hoteli moja inaitwa Millennium Peacock pale Dar es Salaam, ilikuwa bado mpya, makumbusho. Na mimi kipindi hicho mtoto wa Gongo la Mboto, sijaenda hoteli, naziona tunapita. Tukachaguliwa, nilifurahi. Sasa tumefika kule ndio ujue masikini, kwani hata semina tulikuwa tuna hamu nayo. Yaani tunajiuliza saa ngapi ni msosi. Wanaongea sijui mabadiliko ya nchi, lazima tuende sijui kwenye tuanze kutumia energy ya nini. Sisi hatumo, tunasubiri tu msosi ni saa ngapi. Yaani kwa sasa tuliambiwa huku mtaenda mtakula mtafanya, yaani unavyojisikia. Juisi zile, unajua hizi juisi, yani juisi soda. Sasa kipindi kile ndio zilikuwa zimeingia na hizi nani Sprite. Sprite ilitutikisa. 7 Up zimeingia. Kwa hiyo mtu unataka, unajua saizi kwa watoto wa siku hizi sio issue. Kwa miaka hiyo ilikuwa ni issue. Yaani unataka, yani ukinywa Sprite unaenda mpaka kusimulia mpirani. Mimi leo nimekunywa Sprite msinikabe. Yaani Sprite. Naongea habari ya Zakayo. Tukachaguliwa kwenda. Tulipoenda pale kongamano limeisha, wakasema sasa washiriki wote wa kongamano, hatujachangia pointi, hatujaandika, tulipewa na madaftari na nini, wala huko hatukuwa hatuna muda, hatujaandika. Sema sasa buffet iko pale, kila mtu akachukue chakula anachotaka pale, ndio utawajua maskini na matajiri. Sahani zilikuwa za aina mbili, ndogo za duara na kubwa za pembe nne. Tulipofika pale tukasema, baba, sisi ni watu wa hesabu, mambo ya cycle tuyaache, twende kwenye rectangle. Tukaenda kwenye rectangle, tukachukua sahani ya pembe nne, Tulipochukua sahani ya pembe nne, kutana na viazi, tukasema hivi bi mkubwa anapika, tunapita. Tukana pilau, hii nyumbani ipo. Wali, huwa hamna kitu. Tukaanza kuchukua vile vyakula vigeni tusivyovijua. Ukivichukua unachukua, unachukua, unachukua. Watu wanaangalia, unachukua, ukajaza. Sahani ulipokuwa unaenda nani ulikuwa unatembea. Unaporudi umejaza, unatembea kama katuni hivi, usimwage. Vamejaa. Tukakaa. Choma kijiko cha kwanza, unaanza kula. Unakuta ni pilipili. Unasema hamna, ngoja nigeukie huko. Choma hiki nacho, unakula pilipili. Choma cha tatu pilipili. Kumbe lile kongamano lilikuwa limedhaminiwa na watu kutoka India. Wameweka pilipili za Kihindi. Kwa hiyo chakula chote pilipili za Kihindi. Hatuwezi kurudi tena kuinuka kwa sababu ya umaskini. Tukaanza kukumbuka mpaka wali. Tukala hasara, unaona aibu. Kumbe tumechukua pilipili za Kihindi, za Kichina, za Kimongolia, hatujui. Kisa tule kipya. Lakini Zakayo alikuwa anakula vizuri. Zakayo alikuwa analala vizuri. Maana kuna wakati tunalala nyumba, kitanda kinalalamika, kinapiga na kelele, nitakufia lini? Ukigeuka huko na chenyewe kinageuka kaka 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 kaka, hauna kitanda hapo, umejiegesha. Lakini Zakayo alikuwa analala vizuri, alikuwa hana shida. Lakini tatizo la Zakayo, kikwazo cha Zakayo ni sifa yake ya nne, alikuwa ni mfupi wa kimo. Biblia inasema Zakayo akatamani kumuona Yesu. Niko hapa jioni ya leo, haijalishi una sifa hizo nne au hauna hizo sifa, lakini jioni ya leo unaweza kuingia na shauku ya Zakayo ya kutaka kumuona Yesu. Zakayo akatafuta amuone Yesu ni mtu wa namna gani, akatafuta. Nampenda Zakayo, hakuangalia kimo chake, hakuangalia utajiri wake, hakuangalia maisha aliyonayo, hakuangalia uzuri na ustaarabu wake, akatafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Nataka nikwambie, kama kuna jambo la maana katika maisha ni kutafuta kumjua Yesu ni mtu wa namna gani, ni kutafuta kumuona Yesu, ni kutafuta kutembea na Yesu, ni kutafuta kwenda na Yesu. Sema amina. Wapendwa, siku moja na Yesu ina faida kuliko siku 1000 na shetani. Zakayo akatafuta kumwona Yesu. Jioni ya leo uko hapa unatafuta nini? Huenda uko hapa ndio unatafuta mchumba. Huenda uko hapa umekuja unatafuta uponyaji. Unajua, huenda uko hapa wakati tunahubiri Blantyre kule Malawi, watu walikuwa wanakuja wengi. Wale wa Malawi walikuwa wananiambia, mikutano inaanza saa 11, walikuwa wananiambia jitahidi mkihubiri usifikishe dakika 40, watu wataondoka, maana baridi ni kali, baridi ni kali. Kwa dakika 40 maliza, uwaombee watu waende. Sikiliza, lakini sikiliza kilichokuwa kinatokea. Tukishika maiki, ukianza kuhubiri, unaongea habari za maneno ya Mungu yenye nguvu, yenye uweza, dakika 40 zinakatika, watu wako pale, lisali linakatika, watu wako pale, unaomba, watu wako pale, baridi kali, watu wako pale. Unajua watu wanatafuta kumuona Mungu, wanatafuta kuona uwepo, wanatafuta kuona neema. Sasa Jumamosi nimemaliza kuhubiri, maana watu ni wengi, nikawaambia sasa nashuka naenda nyuma ya jukwaa, yule mwenye shida aje, mwenye shida aje. Nikafikiri labda watakuja 4 au 5, nikafikiri watakuja 10 au 20. Ilikuwa ni saa 2 usiku. Watu waliokuja walikuwa ni zaidi ya 80. Kundi liko pale. Inabidi nimsikilize kila mtu na shida yake. Kila mtu na shida yake. Akaja baba mmoja akasema, mimi tatizo langu ni moja, nina mke mzuri. Akanitolea na simu, ananiambia, look here, my wife is very beautiful. Hey. Akanionyesha na watoto wake ni wazuri wakubwa. Akasema, lakini tatizo la mwanamke huyu na uzuri alionao hashikiki nyumbani. Ninatafuta dawa ya kumfanya aendelee kuwepo nyumbani. Nikamwangalia yule baba nikamhurumia. Unajua walikuwa wanajua kama vile wanakuja hospitali kutafuta dawa. Nikamwambia, umeokoka? Akasema, hapana, mimi sijaokoka, ila tu niliposikia mkutano na mambo yaliyotendeka tangia Jumatano, leo nimeamua nije na mimi labda nitapona huko. Nikamwambia, ni kweli una tatizo, lakini cha kwanza kabla ya kutafuta hicho unachokitafuta, tafuta usalama wa roho yako, tafuta wewe kupatana na Mungu, tafuta wewe kuambatana na Yesu. Yule baba akaniambia, Evangelist, I'm ready. Mimi huwa comment vyovyote vile mtu akiwa amekubali, aidha kama kaelewa hajaelewa, maadamu amekubali kwa kinywa chake. Nikamuongoza sala ya toba. Nilipomuongoza sala ya toba, nikaomba. Wakati ninaomba, nikasikia Roho wa Mungu ananiambia, ukimaliza kuomba mwambie. Tena nikaomba maombi yale friendly kabisa ya kumweka mbele za Bwana. Roho wa Mungu akaniambia, ukimaliza kuomba mwambie leo hii kabla usiku wa saa 6 haujaingia, mke wake atamtafuta kwa simu. Maana alikuwa ametoka Blantyre, amekwenda Lilongwe, kakimbia, anasema sitaki kukaa na wewe, ashikiki. Nikasikia hicho kitu moyoni, nikasema Mungu, hichi ni sauti yangu, ni sauti yako? Akasema nimekwambia mwambie. Nikamwambia yule baba, nikamwambia my brother, don't worry, tumeshaomba na umeshajikabidhi kwa Yesu, na kuhakikishia mke wako atakutafuta na mahusiano yatarudi, kwa sababu wewe umerudisha mahusiano na Mungu anayemiliki vyote, anayeweza yote, anayetenda yote. Bahati mbaya sana, wahubiri wengi tukiomba huwa tunasahau, tukaendelea na shughuli nyingi nyingi. Kesho ilikuwa ni siku ya kumaliza mkutano. Kama kawaida, nikahubiri, kafika saa ya maombezi, tumemaliza, nikaambia nitakuwa nyuma ya jukwaa kumalizana na yule anahitaji maombi. Tuko nyuma ya jukwaa pale na watu wanashika mikono. Yule baba akaja, mimi nimeshasahau jana. Yule baba akaja, watu walikuwa wengi wamenizunguka, akapenya penya yule baba akapenya, tukakutana uso kwa uso, tunaangaliana hivi. Nikamwona baba machozi analenga, akanikumbatia, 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 akaanza kulia, akasema, jana mke wangu saa 4 tulipotoka kwenye mkutano alinitafuta, aliponitafuta ameniahidi, ameniambia Jumatatu anarejea tena Blantyre, tuje tuishi pamoja, tuje tuishi pamoja. Ni kwa sababu amepatana kwanza na yeye mmiliki. Sikiliza nikwambie, Zakayo akatafuta kumuona Yesu. Uko hapa unatafuta nini? Unajua kuna watu wanatafuta tu, mimi nipate muujiza wangu niondoke. Hiyo haikusaidii. Lakini wakati anatafuta, Kumuona Yesu kikaibuka kikwazo. Shida sio kumuona Yesu. Zakayo akawa na kikwazo. Zakayo akanakabiliwa na kikwazo, ni mfupi wa kimo, hawezi kumuona Yesu kwa sababu Yesu anapita katikati ya Yeriko, na Biblia anasema makutano walikuwa wanamfuata, wako wengi, maelfu ya watu. Biblia ya Kiingereza imeandika the crowd of thousands, yaani maelfu ya makundi walikuwa wanamtafuta, wako nao wamemjaa. Zakayo ni mfupi, ana kikwazo, hawezi kumwona Yesu, hawezi kumwona Yesu. Anajitahidi, anashindwa, anajitahidi, anashindwa. Lakini pamoja na kikwazo, Zakayo akajiongeza. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kikwazo cha Zakayo ilikuwa ni kimo, lakini leo tuna vikwazo vya aina mbili. Kikwazo cha kimo cha Zakayo kilikuwa ni kikwazo cha nje, ufupi ulikuwa ni kikwazo, lakini kikwazo cha ndani kilikuwa ni kibaya kuliko kikwazo cha nje. Dhambi ilikuwa ni kikwazo cha ndani. Zakayo alikuwa anaishi maisha ya dhambi. Zakayo alikuwa anaishi maisha ya rushwa. Zakayo alikuwa anaishi maisha ya dhuluma. Zakayo alikuwa amefika pabaya, akiona pesa yuko tayari hata waue, lakini yeye apate pesa. Zakayo alifika pabaya. Kikwazo kikubwa cha Zakayo kilikuwa cha ndani. Sikiliza nikwambie, unaweza ukawa na kikwazo cha nje. Vikwazo vya nje ni vingi. Huenda uchumi wako hauko vizuri, biashara zako zimeharibika, familia yako haiko vizuri. Nilikuwa nahubiri Kigoma, pale kijiji kinaitwa Nengo. Nisikilize vizuri. Wakati nahubiri mkutano wa Injili, alafu sijui kwa nini mikutano ya Injili ya kule watu wanajaa kweli kweli, wanajaa, kwaya nyingi, kwaya nyingi, watu wamejaa wa kutosha. Lakini nimehubiri Jumatano, nimehubiri Alhamisi, nimehubiri Jumamosi, watu wanakuja wengi wanaokoka. Nimeshuka jioni kama hivi, nataka na ndio nimalize. Niko na mchungaji ambaye alikuwa amekuja kama mchungaji rafiki wa mchungaji mwenyeji. Tumemwacha mchungaji mwenyeji jukwaani. Kwa hiyo tunapita kinjia tu twende pale nyumbani ambapo tulifikia. Tuko njiani, tumeuacha mkutano. Mara ghafla kwa tunapita tu ni vichakani chakani, akatokea kijana mmoja. Tuko tunatembea wawili na yule baba tunaongea, tumetoka kwenye mkutano, tukaona kijana alitoka sijui kule kwa nguvu, akaja akatuziba njia. Nikamwangalia usoni yule kijana, ana afro, amechana nywele zimesimama kama miwa ya Kilombero. Alafu nikamwangalia machoni yule kijana, macho mekundu kama nyanya ya Ilula pale Iringa. Ha! Mdomo umelala. Yule kijana akasema, watumishi, sema watumishi, mimi sitaki mpite, nina shida. Alafu mimi sio wa huku. Nilipomwangalia kweli, chini kavaa sneaker, alafu kapiga suruali sio modo, bomba ni nyembamba, sijui alivaaje, mimi sijui. Alafu kasema sitaki mpite, mimi nina shida, nina shida hapa. Yeye nina shida hivi ninavyoongea na shida. Alafu mimi sio wa huku. Yule mchungaji nilikuwa naye akashtuka. Akataka kama anataka kubishana. Mwache kidogo, tunaweza kuongea naye. Nikabidi nibadilishe lugha. Unajua ndio uzuri wa kulelewa Gongo la Mboto. Nikamwambia, oya mwanangu, una shida gani?
Hii imeshanisaidia hii. Yaani kuna wakati nasaidia, sio mara zote, usiitumie. Ila kuna wakati nasaidia. Nitakwambia siku moja nilikuwa naenda kuhubiri mahali fulani Dar es Salaam Kitunda. Ndani ndani huko kulikuwa kunaitwa Frame 10. Sasa siku hiyo kulikuwa kamvua kamenyesha. Na ndio siku hiyo nilijua kwamba kumbe roho ya mwanadamu inaweza kuondoka ndani ya sekunde moja. Ndani ya sekunde moja. Niko kijana mdogo, teenager, na nguvu. Nikamchukua bodaboda kanisani kwetu. Nikamwambia bwana nikimbize kwenye mkutano. Akaniambia, alikuwa anaitwa Edward yule bwana. Akasema hamna shida, akanipakia. Tukatoka tukapita njia zetu za uchochoroni kwa sababu tunajua, tukaingia barabara kuu. Tulipoingia barabara kuu, kuna mahali tunakutana na reli. Kabla ya kufika kwenye reli, nikamwambia Edward. Nikamwambia Edward, wewe ni dereva wangu mzuri. Alafu wote sisi wawili hapa ni vijana mabachela. Hatujaoa. Maana yake punguza mwendo. Edward akanigeukia akasema, mimi sio dereva mzuri. Yesu ndio dereva mzuri. Nikamwambia kweli, mimi nimenena kibinadamu, wewe umenena kiroho. Yaani ile mneno tunamaliza tu. Mimi nimenena kibinadamu, wewe umenena kiroho. Tunavuka ile reli. Hatukuwa tunajua kumbe fuso imekatika breki. Sisi hatuna taarifa. Yaani tunaongea kwenye bodaboda hatujui kilichoko mbele yetu. Yaani kumbe nilijua, unajua mimi nilikuwa najua kufa ni gharama. Kumbe bwana kufa ni yani ni dakika moja tu. Yaani haichukui hata nguvu nyingi. Nilisikia tu kitu kimelia puu. Sasa nikia kimelia puu, Edward aliyekuwa dereva ameshika pikipiki, yuko mbele, mimi niko nyuma na mfuko wangu na suti yangu nimevaa, nikaruka kutoka nyuma, nikaenda nikarushwa mbele. Wa! Edward alikuwa na pikipiki akarudishwa nyuma, akaigonga na pikipiki nyingine, wakaenda moja kwa moja mtaro wa maji wa pembeni. Mimi nikaanguka na Biblia yangu katikati ya barabara, nimekwaruza. Alafu nikiwa nimeanguka pale katikati ya barabara, maana gari limeshatugonga, nikasikia kelele zinapigwa zinasema, ameua, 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 pigeni hao, ameua, ameua. Sasa mimi nasikia zile kelele, ameua, alafu niko katikati ya barabara. Nikaanza kujiuliza, hivi Mungu, nimekufa au niko hai? Ah! Sijui changu, nimekufa au niko hai? Ninasikia kelele. Nikasema, Mungu, hivi kweli umekubali nife sijaoa? Inasaidia, naongea vikwazo. Dakika moja, sio mbili, moja, watu wameshajazana, wameshikana pale, wanaanza kusema jamani, ameua kijana wa watu. Sasa mimi najiuliza, hapa nilipo niko kuzimu, niko mbinguni? Maana siwezi kuinuka, alafu nasikia tu ameua. Baadaye nikapata kanguvu, maana nilikuwa nimechunika huku nimenani kwa saa ya kurushwa. Nikajaribu kuinuka. Napojaribu kuinuka, niinuke, nikainuka, nikajiokota na Biblia nimeshika hivi, nikainuka, nikaanza kusema jamani, samahani, mimi ni mhubiri wa Injili. Wale jamaa walivyoniangalia wakasema, muone amechanganyikiwa, amechanganyikiwa. Anasema huyu mhubiri wa Injili hamna chochote, kachanganyikiwa, kaa chini, kaa chini. Ha, nikamwambia sky. Wakasema jamani, amechanganyikiwa huyu, akili zimetoka, kaa chini. Nilivyoona wananingania, nikasema oya, mimi mwenyewe mtoto wa Ukonga basi, mbona ana akili? Akatuzuia yule kijana, akatuzuia, akasema tatizo langu ni moja, nimetoka Bukoba, nafanya kazi ya ukandarasi. Hata jana nilisikia kwamba ni mkutano, lakini naishi na mwanamke, tumegombana siku kucha, maisha yangu yana mkosi. Kule Bukoba nilikotoka, baba yangu alikuwa na mali, lakini alipokufa baba zetu wadogo wakachukua, wamechukua kila kitu. Naona maisha yangu yana laana, naona maisha yangu hawezi kufanikiwa, naona maisha yangu yako vibaya. Akalalamika yule kijana. Nikamwangalia, nikampenda, nikamwambia hilo lote sio tatizo, sio kikwazo. Kikwazo kikuu ni kwa sababu Unaishi na dhambi ndani ya moyo wako. Akasema eh? Nikamwambia wewe si unavuta bangi? Wewe si unazina, unafanya zina? Wewe si unakunywa pombe? Wewe si unafanya hivi? Unafanya. Akashangaa. Akasema eh. Nikasema hilo sio tatizo. Tatizo ni kwa sababu kikwazo kikubwa ndani yako una dhambi. Dhambi ndio kikwazo kikuu ndani ya moyo wa mwanadamu. Hilo ndio tatizo kuu. Leo yuko hapa, huenda unaona una vitu vinakukabili. Tatizo sio hayo yaliyokukabili. Tatizo dhambi bado iko ndani yako. Simama sasa mahali ulipo. Simama mahali ulipo.
Utapata nguvu, utapata ushindi. Lakini sasa shinda kikwazo cha dhambi. Kama unasema mhubiri, najijua maisha yangu kikwazo ni dhambi, nataka leo nishinde dhambi. Inua mkono wako, inua mkono wako. Unataka ushinde dhambi, inua mkono wako, usiogope. Unataka ushinde dhambi, inua mkono wako, inua mkono wako, inua tu, usiogope. Huenda dhambi imekunyanyasa, inakutesa, inakutesa. Chukua hatua ya pili, chukua hatua ya pili. Zakayo akaambiwa shuka mtini, twende nyumbani. Sogea hapa mbele sasa, naweza kuomba pamoja na wewe. Wewe ambao unasikia ndani yako unahitaji kuishinda dhambi, naweza kuomba pamoja na wewe, naweza kuomba pamoja na wewe, naweza kuomba pamoja na wewe. Njoo tu, usiogope. Naweza kuomba pamoja na wewe, naweza kuomba pamoja na wewe, naweza kuomba pamoja na wewe, naweza kuomba pamoja na wewe. Umejitahidi kuacha, imeshindikana. Umejitahidi kufanya, imeshindikana. Naweza kuomba pamoja na wewe, naweza kuomba pamoja na wewe. Asante sana wewe uliyekuja mbele hapa, weka mikono yako sasa kifuani. Nataka niombe pamoja na wewe. Sema maneno haya, sema ee Yesu, sema ee Yesu. Wache tu, usiweke maiki. Sema ee Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, na leo nimetambua ya kwamba wokovu umekuja sasa. Niko tayari, niko tayari kukukubali wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu ya waendao duniani, ya waendao kuzimu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha waendao mbinguni. Kuanzia sasa ninakiri maisha mapya pamoja na wewe. Nijaze Roho Mtakatifu, nijaze neno lako ili nitembee katika ushindi, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tumshangilie Mungu kwa makofi makubwa. Asante sana, asante sana, asante sana. Baada ya hapo, baada ya kuvuka kikwazo cha dhambi, kikwazo cha pili kinaweza kikawa ni kikwazo cha gonjwa, ndoa, familia au shida nyingine ambayo inakukabili. Kama unataka maombi, njoo mstari wa nyuma. Yule ambaye una kikwazo cha magonjwa, asante sana. Una kikwazo cha gonjwa, una kikwazo cha kitu kigumu, asante sana, asante sana. Wale wanaoandika majina unamfanya vizuri sana. Akikuomba jina hapo, mpe jina na namba yako, kwa sababu tunaomba usiku. Yule mwenye kikwazo wa pili, panga mstari vizuri. Unataka kupona, unataka kumwona Mungu, unataka Mungu akutendee, una kikwazo cha kitu cha pili, sogea hapo, sogea mstari wa pili. Kikwazo cha tatu, umekosa Roho Mtakatifu. Kama vile kanisa la Efeso, unatamani kujaza Roho Mtakatifu uwe na maisha ya ushindi. Weka mstari wa tatu hapo. Weka mstari wa tatu. Weka mstari wa tatu. Weka mstari wa tatu. Weka mstari wa tatu. Naomba sasa leo tuna kazi ngumu sana. Nimemaliza muda umekwenda. Weka, naomba wahudumu, kila mtu asimame mbele ya mtu. Wahudumu wangu simameni mbele ya mtu. Simameni mbele ya watu hawa. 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 Simama mbele ya watu hawa. Simama mbele ya watu hawa.
Alafu ukiwa unasimama mbele ya watu, simama mbele ya mtu. Hata mkisimama wawili, simama mbele ya mtu. Nataka leo tufanye maombi yenye nguvu. Najua kesho sitahubiri sana, tutaomba zaidi. Nataka tufanye maombi ya nguvu kwa ajili ya watu hawa. Hawa watu wote wanahitaji kufunguliwa. Hawa waliokoka wanahitaji maisha ya ushindi, wanahitaji neema mpya, wanahitaji kibali kipya. Nataka tuombe. Wanakwaya na wote tulioko hapa ambao unaweza kunyosha mkono wa mbele juu ya watu hawa, unaweza ukanyosha. Wakati huu ni wakati tunakwenda kuomba. Sasa mhudumu, muulize huyu mtu anataka kitu gani, umuombee. Muulize ili unapoomba unataka kitu gani, mwambie tu. Kama ni cha siri, mwambie ni cha siri, lakini kama kinaweza kutamkwa, wewe kitamke tu, tamka. Tunataka tuombe. Kama ni cha siri usiogope, kama ni cha siri usiogope, usimwambie, mwambie ni cha siri sana. Tunapokuwa tukiomba, tutamwambia Bwana ukaiguse na hiyo siri. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Baada ya kusikia, umesikia hayo? Naomba sasa twende tuombe. Wewe mhudumu ndio umebeba muujiza wa mtu huyo. Weka mkono wako, weka mkono wake juu yake, weka mkono juu yake, wekeni mkono, weka mkono.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu ambaye ulimshusha Zakayo katika mkuyu, ulimshusha Zakayo katika mkuyu. Baba, jioni ya leo kuna watu wanasumbuliwa, kuna watu wanateswa, kuna watu wanapita magumu, kuna watu wameshikwa na utumwa wa dhambi, wameshikwa na utumwa wa shetani. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninaiona nguvu ya Bwana inashuka, ninaona uwezo wa Bwana unashuka, ninaona nguvu ya Bwana inashuka, naona Bwana anashuka, Yesu ameshuka, miujiza imeanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la